Amber Lulu pamoja na Marioo Tanzania ndio mfalme na malikia wa mapiano nchini Tanzania. Tunakuabudu hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Basi na ambaye nakuletea mchongo mzima. Tanzania bwana, tumeweza basi kubarikiwa, tumeweza kujaliwa kuwa na Marioo Tanzania, mtu ambaye basi mara zote amekuwa akifanya mziki wa Bongo Flava basi kuwa ni mziki namba moja kabisa, lakini pia kufanya mziki wa Bongo Flava kuendelea kupendwa na Watanzania, lakini na pia na watu wa nje ya Tanzania kwa ujumla, kutokana na mara zote amekuwa akifanya kazi kwa juhudi, amekuwa akifanya kazi sana usiku na mchana, amekuwa basi akiendelea kutoa hit songs na watu wengi sasa watu wengi sana wameweza sasa kumpokea vizuri Marioo kutokana tuna ameweza basi kuwakonka watu nyoyo zao, ameweza basi kutengeneza zile ngoma ambazo watu wengi sana wameendelea kuzipenda, wameendelea basi kuguswa na hizo ngoma ambazo mara zote amekuwa akizitoa kutokana na tuna ziko na mafundisho, lakini pia ziko na ule moja kwa moja zinambeba, zinauvaa basi husika wa wale watu ambao wako katika maisha haya ya kawaida, ni kwamba design kama vile wanaimbiwa na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kwa upande wa mwanadada Amber Lulu alianza kama vile video vixen, lakini sasa hivi aliweza basi kuswitch na kuhamia basi katika uimbaji, nikizungumzia basi na kuwa mwanamuziki. Ameendelea basi kutoa hit songs nzuri, ameweza basi kufanya vizuri na kuendelea kufanya mambo mazuri zaidi kupitia muziki huu hapa, kupitia basi muziki huu hapa wa Bongo Flava. Lakini sasa hivi amapiano ndio muziki ambao sasa hivi unaendelea kupendwa na watu wengi sana na duniani kwa ujumla. Wasanii wengi sana duniani wameweza basi kutoa muziki aina ya mapiano, na sasa Tanzania ambako basi wasanii wengi sana wamejikuta basi wakiingia katika muziki huu hapa wa mapiano, kutokana tuna ndio muziki ambao basi umeweza kuteka attention za watu wengi sana, wameweza basi kuwafanya watu wengi sana waendelee kupenda kutokana tuna muziki ambao unachezeka, muziki ambao hauhitaji basi kutumia nguvu sana kwa ajili ya kucheza, lakini pia style ya midundo yake basi na kufanya uendelee kuburudika, uendelee kuenjoy, uendelee basi kufanya akili yako basi endelee basi kuchangamka na vitu kama hivyo hapo. Tukumbuke kwamba Marioo pia amewahi kutoaga hit songs kali sana za mapiano, na hata ile ya kwanza kabisa ya Mama Amina ambako aliweza kuwashirikisha wasanii kutoka nchini South Africa kama Sho Madjozi na wengine. Basi ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa ni kali sana na watu wengi sana walipokea katika mikono miwili, na tuseme kwamba ndio muziki wa mapiano wa kwanza kufanyika nchini Tanzania ambao ndio alifanya, nikimzungumzia basi Marioo, ile ngoma ya Mama Amina ambako ilifanya vizuri zaidi, watu wengi sana walipenda, na ndio maana basi hata wasanii wengine basi wakaweza kubadilika na kwanza basi kufanya mziki huu hapo wa amapiano ambako unaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, na watu wengi sana sasa hivi anapenda sana staili hiyo hapo ya amapiano, kwa sababu haitumii sana kutumia akili, labda ucheze staili gani ufanye kitu fulani ndio uonekana kama umecheza style, lakini unatumia staili yoyote na kuweza basi kufanya mziki huu hapo na kucheza mziki huu hapo wa amapiano. Lakini pia mwanadada Amber Lulu ameweza basi kujichukulia crown yake kabisa ya kwamba ndio msanii pekee wa kike ambaye ameweza kufanya mziki wa amapiano, kwa mziki wa mapiano ambako ukawa umeweza basi kuchukua nafasi kubwa kabisa, nikizungumzia pale ngoma yake ya Una Shingapi ambayo ilikuwa ni asili ya mapiano, na watu wengi sana waliweza kujitokeza kuipenda hiyo ngoma kwamba ilikuwa ni ngoma ambayo ni nzuri zaidi, ngoma ambayo ilifanya vizuri, lakini pia ilikuwa ni ngoma ambayo watu wengi sana wameweza kuipenda, wameweza basi kupokelewa kwa mapokeo makubwa, imeweza basi kupata fan base kubwa kutokana tu na hiyo hapo ngoma ya Una Shingapi ambako mwanadada Amber Lulu aliweza basi kuifanya, aliweza basi kutumia muda wake mwingi sana kwa kuweza kutengeneza ngoma kali, lakini pia kwenye upande wa video ilikuwa ni video kali zaidi na zaidi kutokana na ilikuwa inastahili kabisa kuonyesha hii hapa ni muziki fulani wa mapiano, kwamba muziki wa mapiano unatakiwa uwe unacheza, watu wanacheza, wana have fun na vitu kama hivyo hapo. So sasa hivi bwana, katika ufalme na umalikia wa muziki wa mapiano basi tunamweka Marioo pamoja na mwanadada Amber Lulu, ni kutokana tuna wote kwa pamoja wameweza kutoa hit songs kali sana zaidi na zaidi za muziki huu hapa wa amapiano. Tukumbuke kwamba mwanadada Amber Lulu pia ameweza kuswitch kutoka upande wa kuimba Bongo Flava fulani fulani hivi, lakini mpaka sasa pia ameweza kuwa msanii ambaye ameweza kutake attention kwa kuweza basi kufanya ngoma ya mapiano ambayo iliweza ku make headlines katika mitandao ya kijamii na watu wengi sana wakaweza kuipenda ngoma hiyo. Lakini pia kwa upande wa Marioo ambako mara zote amekuwa akiimbaga zile muziki ya Bongo Flava, kwamba muziki ya kuumizwa, muziki pia ya kufurahisha, lakini pia kwenye upande wa mapiano ameweza basi kuutendea haki muziki huu hapa, ameweza basi kufanya vizuri muziki huu hapa wa mapiano, lakini pia hata katika ile Ngoma yake ya Bia Tamu pia ndio ameweza kuua kabisa kabisa kupitia basi mziki huu hapo wa mapiano, kutokana tena kwamba mziki ule pale, nikizungumzia ngoma ile pale ya mapiano, ndio ngoma ambayo itaendelea kuishi siku hadi siku, kutokana tuna imebeba uhalisia, lakini pia ina mambo makubwa zaidi na zaidi, na pia imeweza basi kufikia katika vile viwango ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavisubiria kusikia kutoka kwa mapiano hiyo hapo ya Marioo. Na tukumbuke kwamba tangu ya ngoma hii hapa ya Bia Tamu ya Marioo itoke, kwamba ilianza kutoka audio na ilichukua muda mrefu zaidi kuweza basi kufanywa video. Watu wengi sana kuweza kuisubiria ngoma hiyo hapo, kwamba walikuwa wanataka basi kuiona ikiwa katika mfumo wa video. Watu wengi sana walikuwa wanisubiria kwa hamu na kwa muda mrefu sana, na ndio maana basi ilivyoweza kutoka tu kila mtu alikuwa ana shauku, ana hamu basi ya kuiona hiyo video ambayo basi iliweza kuongoza, iliweza basi kufanya vizuri kutokana na ilikuwa video kali, iliweza basi kuwa video nzuri kabisa, na watu wengi sana wameendelea kuipenda na waendelea basi kuiview kupitia basi kwenye platform nyingi sana, nikizungumzia huko YouTube, wameendelea basi kuidownload na vitu kama hivyo, kwamba ilikuwa ni ngoma ambayo imeweza basi kuonyesha ni vitu gani ambavyo viko au vitu gani ambavyo vinahitajika katika mziki huu hapa au amapiano. Unajua bwana, amapiano imekuwa ni ngoma fulani hivi au ni muziki fulani hivi yenye asili ya South Africa kama ambavyo watu wengi tunafahamu, na kwamba imekuwa ni ngoma ambayo mara zote imekuwa ikichezeka, watu wengi sana wameendelea kuicheza. Imekuwa na ina ile amsha kwamba hata ukiwa una stress zako unataka kufanya kazi zako, basi sikiliza basi amapiano, akili yako itaanza kuchangamka, utaanza kujisikia basi vizuri, utaendelea kufanya vizuri, utafanya mambo yako kwa wakati, utafanya vitu vyako vya muda mwingi kwa wakati mchache na vitu kama hivyo hapo. So watu wengi sasa wameweza basi kutoa comment na kusema kwamba sasa hivi kwamba mfalme pamoja na malkia wa amapiano kutoka nchini Tanzania ni kwamba ni Amber Lulu pamoja na Marioo Tanzania, kutokana tu na mambo mengi ambayo wameweza kufanya, wameweza kuitendea haki ngoma hii hapa amapiano, hizi style za amapiano wameweza basi kuzitendea haki kwenye upande wa video, lakini pia wameweza kuzitendea haki katika upande wa audio na vitu kama hivyo. So watu wengi sasa wameweza sasa kutoa comment na kutaka kwamba Marioo pamoja na Amber Lulu waweze basi kutoa track wote kwa pamoja, ni kutokana tu wameweza kufanyia vitu vizuri sana kutokana na huo muziki wao wa mapiano, na mpaka sasa hivi watu wengi sana wanaisubiria ngoma ambayo itawaunganisha wawili hawa hapa waweze basi kutoa kibao chao, waweze basi kutoa track yao ambako itaweza basi kuendelea kutengeneza muziki wa Tanzania basi kuendelea kupaa zaidi na zaidi, kutokana tena wao wawili wote kwa pamoja wamefanya vizuri kwenye upande wa mapiano, lakini pia wanafanya vizuri katika upande huu hapa wa Bongo Flava na vitu kama hivyo. So hapo ni moja ya comments ambazo watu wengi sana wameweza basi, na nikizungumzia basi mashabiki wameweza basi kutoa comments zao kwa kutaka basi wawili hawa hapa ambao ni wafalme, mfalme pamoja na malkia waweze basi kutoa ngoma ambayo itawashirikisha wote kwa pamoja na wanaisubiria kwa hamu zote. Tunaomba ni hii hapa The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nimekuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine. Bye bye.